Tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji, karibu katika tafakari ya neno la Mungu. Ikiwa leo tarehe 2 mwezi wa pili, Mama Kanisa anaazimisha sikukuu ya kutolewa Bwana hekaluni. Hivyo hivyo na siku ya watawa ulimwenguni. Ndugu zangu wapendwa, Mzee Simeoni na Ana wakiwa wameongozwa na Roho Mtakatifu wanamtambua Yesu Kristo kuwa ni Masiha wa Bwana. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo Yesu, sikukuu ya kutolewa Bwana wetu Yesu Kristo hekaluni siku 40 baada ya kuzaliwa kwake kama ilivyokuwa desturi ya Musa. Sikukuu hii ilianza kusherekewa Yerusalemu miaka 400 baada ya kuzaliwa Kristo Yesu. Katika sherehe hii waamini walifanya maandamano ya kuingia kanisani wakiwa wamebeba mishumaa kama ishara ya Kristo Yesu kuwa mwanga wa mataifa. Hii pia ni siku ya watawa duniani au ulimwenguni mote. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo Yesu, somo la kwanza la kitabu cha Malaki ile sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 4 ni malalamiko ya nabii kwa makuhani na walioishi maisha ya dhambi. Malaki anasema ibada zao ni kama mlio wa madebe mbele ya Mungu, maana hazina uchaji wowote. Hii ni kwa sababu makuhani waliendesha ibada kwa namna isiyo ya heshima, bila kufuata taratibu na sheria za Musa na watu wao. Sababu ya uchoyo, hawakuwa tayari kutegemeza hekalu na wahudumu wake kwa zaka na sadaka zao. Wapendwa katika Kristo Yesu, hivyo Mungu anatangaza kwamba atamtuma mjumbe wake kumwandalia njia, kwani yeye mwenyewe ameamua kuja hekaluni kwake. Atawatakasa makuhani na watu wa Israeli kutoka dhambi zao na kuwafundisha kutolea dhabihu zenye mastahili machoni pa Mungu. Ndugu zangu wapendwa, nasema kwamba ibada na matoleo hayo ya dhabihu hayatafanyika tu Yerusalemu, bali katika ulimwengu mzima. Utabiri huu ni kweli, umetimia kwa ujumbe wa Nabii Malaki wa kutolewa Yesu hekaluni, kuwa Bwana atawajilia watu wake na kuwatakasa, lakini akisha kuja ataingia katika hekalu lake ghafla, nao watamfurahia. Na ndiyo maana mwinjili Luka sura ile ya 2 aya ya 22 hadi ya 40 anasimulia mpango huo wa Mungu ulivyokamilika. Na ndiyo maana maandiko hayo yanatimia kuanzia na sikukuu ya Noeli na katika sikukuu ya leo, yaani sikukuu ya kutolewa Bwana hekaluni. Bwana amelijilia hekalu lake kwa ghafla pale wazazi wanamleta mtoto Yesu hekaluni ili wamtolee kwa Bwana. Zaidi ya kutimiza sheria, tukio hili linaleta maana ya kina katika maisha ya Kikristo, yaani kumpa Bwana kilicho chake. Faa sana tujione kama sisi wenyewe kuwa ni zawadi ya Mungu, hivyo kuwa na wajibu kwake. Nabii Malaki anasema nao watu watamfurahia. Ndiyo furaha hiyo Tunayosikia, Simeoni na Ana wamejawa furaha baada ya kumpokea mtoto Yesu. Ndugu zangu wapendwa, tushiriki katika furaha hiyo tukiwaombea watawa wote neema na baraka za Mungu katika maisha yao. Tuendelee pia kuwaombea, kwani watawa wanao mchango mkubwa katika maisha na utume wa kanisa. Ndugu zangu wapendwa, katika kuombea watawa, pia watawa hawa ni mashuhuda wa Injili ya huruma na upendo wa Mungu, wakikumbushwa juu ya kuishi nadhiri zao, yaani ufukara, ubikira na utii, ambaye Kristo Yesu ndiye chanzo cha nadhiri zote. Ndugu zangu wapendwa, katika Kristo Yesu hapa tofauti ni kuwa Kristo Yesu anajitoa mwenyewe hekaluni kwa Mungu na anajiachilia au kujiweka kikamilifu chini ya mamlaka ya Mungu ili kukamilisha mpango wa Mungu ambao kwa huo alichukuliwa mimba tumboni mwa Mama Bikira Maria. Pia napo tuzidi kuwaombea wazazi wote ili waendelee kuyabeba yote kikamilifu katika maisha yao na hatimaye waendelee kujenga familia zilizokuwa njema. Mpango huu ni ukombozi wa mwanadamu wa kujitoa yeye mwenyewe sadaka na kuyatimiza mapenzi ya Mungu Baba. Na ndiyo maana tunaona waraka kwa Waebrania ile sura ya 10 aya 5 hadi ya 7 inasema kuwa zabihu na matoleo hukupendezwa nazo, kafara na sadaka za dhambi hukuzitaka. Ndipo nilipo nikasema, tazama nimekuja kuyafanya mapenzi yako, e Mungu. Kumbe katika tukio hili Mwenyezi Mungu anakamilisha kile alichoahidi kwa kinywa cha Nabii Malaki kuwa kuja mwenyewe hekaluni katika nafsi ya mwanae na kujitoa mwenyewe kuwa dhabihu iliyo hai na takatifu na inayompendeza Mungu na watu wote katika taifa lake takatifu. Huyu ndiye atakaye wafundisha makuhani juu ya kuadhimisha ibada katika hekalu takatifu la Mwenyezi Mungu. Simeoni hakuwa kuhani, ila alikuwa mlei mcha Mungu aliyesali juu ya ujio wa Masia kuwakomboa wanadamu na kulikomboa taifa lake takatifu. Na ndiyo maana Simeoni kwa furaha alivyompokea mtoto Yesu aliimba wimbo wa kumsifu Mungu akisema, sasa Bwana waweza kumruhusu mtumishi wako aende kwa amani, kwa maana kwa macho yangu nimeuona wokovu wako, nuru ya kuwa mwangaza kwa mataifa na kuwa utukufu kwa watu wako. Watu wako, watu wa namna gani? Watu wako Israeli na taifa lako takatifu. Tukirejea ile Injili ya Luka sura ya 2 aya ya 29 hadi ya 32. Mwinjili Luka anasema baadaye, anasema babaye na mamaye walikuwa wakistaajabia yaliyonenwa juu yake. Mzee Simeoni akasisitiza ujumbe huo, anasema, tazama huyu amewekwa kwa kuanguka na kuinuka kwa wengi walio katika Israeli na kwa ishara itakayonenewa. Kisha akamwambia Bikira Maria, nawe mwenyewe upanga utakuingia moyoni mwako ili Ukafunuliwe mawazo ya mioyo mingi. Tukirejea Injili ya Luka sura ya 2 aya 33 hadi 35. Furaha yetu kubwa ni Yesu Kristo ambayo haiwezi kuibwa wala kuliwa na mchwa wala nondo wala kutu. Ni Yesu Kristo mwenyewe. Tumwendee katika sakramenti zake, ambapo katika sakramenti zake ndipo tunapata furaha ndani ya maisha yetu kama Wakristo wabatizwa. Na tujitoe bila kujibakiza, tuvumilie mateso, kwani faraja yetu ni kubwa mbinguni, kama Bikira Maria alivyovumilia mateso mengi, kama mzee Simeoni alivyotabiri. Ndugu zangu wapendwa, sikukuu hii inatukumbusha kwamba Kristo Yesu ni nuru yetu, ni mwanga kwa kila mmoja wetu. Rejea Injili ya Yohane ile sura ya 1 aya ya 9. Imani yetu kwake ni kama taa ituongozayo katika njia ya uzima. Sikukuu hii inatufundisha pia kujitoa na kujiachilia mikononi mwa Mungu ili tupate neema na baraka tele katika maisha yetu ya kila siku, sisi watoto wa Mungu. Tumuombe Mwenyezi Mungu aendelee kutupatia neema na baraka tele, tuendelee kuchuchumilia utakatifu wake ili tuweze kuwa wana wa Mungu. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.